Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine, kipindi cha michezo ambacho kinatawala michezo iliyoandaliwa na FABIDIGO TV katika Vumbua TV. Habari hii tunayo, lakini katika yote kwa yote lazima usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii habari zetu ambazo zinakuwa zinakufikia kwa muda wote ule ambao sisi tunakuwa tunarusha breaking news ambazo zimeandaliwa na Vumbua TV ili ziwafikie nyie wadau wa Vumbua TV. Katika habari ya leo hatuna mengi zaidi ya kufurahi tu kusema tunafurahi kwenye dabi yetu ya Simba na Yanga kuwa inazidi kupamba moto baada ya pale kuonekana kwamba uwanja wa Bunju unaelekea kuwa mzuri zaidi na mazingira ya Bunju yamekuwa ni mazuri ya kutatanisha na ya kufurahisha. Lakini yeyote yule anayebisha lazima uende kutembelea uwanja wa Bunju. Huwezi kubisha hichi kitu unachoambiwa kama hujawahi. Kama umewahi usibishe, lakini mazingira ya Bunju sasa hivi yanapendeza. Simba Sport Club imeamua kuwa na uwanja wake baada ya miaka mingi sana, kama 80 ngapi baada ya kuanzishwa Simba mwaka 1936 mpaka sasa hivi ilikuwa ina uwanja. Imeanza project ya kutengeneza uwanja baada ya Mo kuanza kuidhamini hiyo timu, Mo Dewji, yani Mohamed Dewji, ambaye sasa huyo ndo mkurugenzi wa Simba afu ndo mdhamini mkuu wa Simba. Katika hayo habari hizi tulizikusanya baada ya kuonekana kwamba bwana huyu Mo Dewji anapenda sana Simba iendelee na iwe klabu kubwa, na ili iweze kuingiza pesa na kujitegemea lazima iwe na uwanja wake. Ndiyo project yake aliyoileta katika Simba wakati anataka kuidhamini. Afu vile vile alitoa bilioni 20 kwa ajili ya udhamini kununua hisa za Simba Sport Club akipewa hisa 49. Okay, katika habari hizi hapa tunazo Simba Sport Club ina mazingira mazuri, ndio maana sasa hivi inaitwa Simba Sport Club, ni timu kubwa barani Afrika. Inaweza kuwa ya nne kwa jinsi inavyokuwa inaendesha mambo yake katika kipindi hiki, maana inaendesha kisasa zaidi, mpaka wanachama wa Simba Sport Club wamepewa kadi hiyo ambayo itakuwa na kazi kubwa ya kufanya kazi katika mambo mengi. Kwa mfano hiyo kadi uliyopewa ya wanachama wa Simba ya sasa hivi iliyofunguliwa siku fulani katika viwanja vya Sabasaba ilikuwa ni kwa ajili ya, ukiwa na kadi hiyo unalipia kiingilio cha Simba Sport Club pale inapocheza michezo yote hata yani tuseme michezo yote ya ligi kuu endapo utaweza kulipia. Kama uwezi unaweza kuwa unalipia kila mechi kupitia hiyo kadi. Alafu kitu kingine unaweza ikawa kama ni kadi ya Equity Bank ambayo ni benki kabisa imeingiwa udhamini na Simba Sport Club. Au vile vile ukiwa na kadi hiyo ni rahisi sana kununua vifaa vyovyote au mahitaji yoyote kutoka kwa Mo Dewji, yani kwenye kampuni la Mohammed Enterprises ambayo ni makampuni ya Mo mwenyewe, ambayo sasa inakuwa ina upunguzo fulani ukiwa na kadi ya Simba, yani kuna punguzo fulani ambao unaweza kupunguziwa. Kwa Simba Sport Club imekuwa imewajali mashabiki wake kuwapunguzia gharama ambayo kadi inauzwa 22,000 na inakuwa ni Equity Bank, ni kadi ya Equity Bank na kadi ya wanachama wa Simba. Kwa wote au ambao wanataka kuiga Simba lazima wakae mkao wa kula ili waweze kuifikia level ya Simba Sport Club. Habari hii tunayo. Tupo kwenye viwanja vya Simba, viwanja vya Simba ambazo ni viwanja vya Bunju. Viwanja vya Bunju vinapendeza sana. Viwanja vya Bunju vinapendeza sana, na tukichukua klipu kidogo ambazo zile ni klipu za kuonyesha kwamba walikuwa wanacheza mpira wa mazoezi au wachezaji wa Simba. Alafu tukichukua kwenye drone, yes, unajua zile kamera za juu, tukichukua mazingira ya Simba inavyoonekana kwa juu, ndio utaona kuwa cover hilo lilivyoonekana hapo kwenye kideo hiki hapa linaonyesha jinsi gani mazingira ya mji wa Bunju lilivyo. Kwa sisi hatuna mengi zaidi ya kukuambia wewe ukweli uliopo, kuwa sisi tunatoa habari ambazo zinatakiwa zitolewe, na kwa wakati huo ni lazima ujue klabu yako. Kwa mfano wewe kama ni shabiki wa Simba au mtani wa Simba ambao ni wa Yanga, lazima mjue mpinzani wako kuwa amefikia sehemu gani. Wanasema ukitaka uendelee lazima uwe na mpinzani yoyote yule anayekuletea changamoto katika maisha yako. Kwa huwezi kuendelea bila kuwa na mpinzani. Ndio maana dunia hii imejawa na upinzani mkubwa wa huku na kule. Kama ni mpira lazima uwe na mpinzani wako katika mpira. Kama ni mahitaji ya elimu lazima uwe na mpinzani wako katika elimu. Ndio maana katika mtihani lazima uwepo wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea.
Kwa hiyo yule wa pili lazima achukie, kwa nini nimeshindwa na huyu jamaa? Kwa hiyo lazima tajitahidi. Kwa hiyo Yanga lazima wajitahidi kuifikia Simba Sport Club katika utani wao. Najua Yanga wanaongea sana kusema uwanja wa Simba uko vipi, lakini ni rohoni na wauma. Simba wana uwanja wadogo zao ambao wenyewe walianza kuanza wa Yanga Sport Club ni timu iliyoanza kuliko Simba, ilianza 1935, Simba ikaja kuanzishwa 1936 kutoka kwenye ubavu wa Yanga Sport Club.
Inauma, ujionea Tani wewe, mimi nimetoka Kimara. Kimara yani sio, unajua kufika Kariakoo pale nataka magari ya kwenda Kimara. Kimara.
Hiyo timu ikawa Sunderland kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi inaitwa Simba Sport Club, inaungurumisha vitu vingi, na Simba hiyo ndio iliyofika katika robo finali mara nyingi katika klabu bingwa Afrika.
Unajua na kuna kipindi mtu hutaki kusimuliwa, unatakiwa ujionee mwenyewe. Sio kila kitu kipo nauli ni buku buku hizi tunashindwa kuja.
Ni timu ambayo imefika finali ya shirikisho mwaka 1970, 1900 huko.
Ndio maana wazungu wametuzidi, yani bora kujionea. Sasa ndio hivyo mikosi yani, na ratiba zao hao hawaharibikagi. Kuna kipindi nilienda Jimikana pale, niliambiwa kuwa Jimikana ndio wanapochukulia mazoezi, sikuwakuta.
Sasa ukitaka kusema Simba ni timu ambayo inawakilisha vizuri katika ligi kuu za mabingwa, yani ligi kuu za shirikisho na nje ya nchi yani.
Yaani table zao huwezi jua sasa hivi wapo jini sikuwakuta.
Na Simba ndio inaongoza kuchukua kombe la Kagame, kombe la Afrika Mashariki na Kati, imechukua mara 6. Simba ndio inaongoza kuchukua kombe la lile la lilikuwa linaitwa la Tusker, ilichukua mara 4. Zinakuja zingine. Kuna kipindi Simba ilikuwa inachukua kombe la Tusker hiyo mfululizo yani. Kuna Simba ndio inaongoza kuchukua vikombe vidogo kasoro ligi kuu ambayo ndio inaongoza Yanga, inafuata Simba hiyo. Kwa hiyo Simba inawakilisha vizuri kwenye timu zile ambazo ikishiriki timu nyingi za kimataifa, yeye yenyewe ndio inafurahi kuzipiga hizo timu. Wanasema mtu yoyote anayempiga mkeo ndani afa anashindwa kupigana na wenzake, na maana huyo ni mbovu. Kwa mtu mbabe ni yule anayewapiga wenzie, kwa mke wake anakuwa mpole. Ndo kama Simba huku ndani ya nchi inakuwa ni inalegea legea, ili kikutana wale wanaojua inawapiga. Ni kama Liverpool kwenye timu za Uingereza. Kwa asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na mito FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.